Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, niko na Choro, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana Choro, mambo vipi bwana?
Bwana poa sana.
Mambo yanaenda?
Kila kitu kiko sawa.
Uso wako umeamka kama una huzuni huzuni hivi. Shida nini bwana Choro, shabiki wa Simba?
Unajua leo nimechelewa sana kuamka kutokana na majukumu. Unajua bwana kuna utafutaji kidogo.
Au taarifa kubwa iliyoshuka saa 6 kwenye ukurasa wa klabu ya Young Africans imekuchanganya bwana akili.
Ile ni taarifa ambayo ilitegemewa. Unajua taarifa ambazo zimetegemewa huwa hazishtui. Japo watu wanataka kulazimisha ionekane kwamba ni taarifa ambayo inashtua. Taarifa ambayo haishtui ni mchezaji ambaye alishaaga kwenye klabu ambayo alikuwa anaitumikia zamani, Simba Sports Club. Alishatuaga tuna mwezi mmoja nyuma. Kwa hiyo hata isingekuwa jana, ingekuwa kesho, ingekuwa kesho kutwa tungemuona anacheza timu nyingine. Kwa hiyo ni jambo ambalo sisi tulitegemea kwamba Mohamed Hussein atatambulisha timu yoyote ile, kwa sababu timu aliyokuwa anaitumikia ameshaondoka. Kwa hiyo sisi tayari alishatuaga na tulishamshukuru na sisi tulishamuaga kwamba bwana Mohamed Hussein kila la heri unapoenda. Mwisho wake jana ndo wamejipapatu, wamejihangaisha. Mwisho wa siku ndio tunampost Mohamed Hussein El Capitano. Sasa El Capitano sisi unatutishia sisi? Kinyago tumekichonga wenyewe, unatutishia sisi kwa kinyago ambacho tumekichonga wenyewe.
Kwa wenyewe Simba hamtishiki Mohamed Hussein Zimbwe kwenda Young Africans na kwenda kucheza kule, na mkizingatia hivi sasa nyinyi mnahangaika kutafuta beki wa kushoto, nyinyi mnahangaika.
Yaani sisi
Valentine Noma ameondoka, Zimbwe ameondoka, kulikoni bwana shabiki wa Simba Choro?
sisi protocol ni zile zile kwamba tutamtumia mchezaji vile ambavyo sisi tunataka, baada ya hapo ataenda kucheza sehemu yoyote. Na swala kusema kwamba hiyo ameondoka Valentine Noma, ameondoka Mohamed Hussein Zimbwe Junior, huo ni mwanzo mpya wa watu wengine kwenda kupata nafasi ya Simba Sports Club. Umeona Anthony Mligo anakuja pale kama kijana mdogo yule ambaye anakuja kwenye umri sahihi kucheza Simba Sports Club. Naamini kabisa na miaka 5, 6 mpaka 7 ya kuitumikia Simba Sports Club, kama atafanya vizuri anaweza kufika na miaka 10 mpaka 11 kama Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Na sisi ndo timu pekee ambaye tunawazalisha wachezaji wazao ambao watakiki Tanzania kiasi kwamba kila mtu atatamani huyo mchezaji acheze kwenye timu yake. Kwa hiyo leo Anthony Mligo watu wanambeza, wanamdharau kwenye Simba Sports Club, lakini baada ya miaka 5 mbele utashangaa kila klabu inamtaka. Kwa hiyo sio jambo la kushtuka. Na Simba Sports Club katika eneo la kuandaa wachezaji ni eneo ambalo Simba yuko vizuri sana. Ni sehemu ambayo naamini kabisa Simba wamejua nini wanafanya na muda wote saa yoyote Simba wako tayari. Leo wataka kuleta timu Anthony Mligo atacheza. Na sio Anthony Mligo basi atakuja zaidi ya Anthony Mligo ama Zimbwe Junior na watu watasahau kuhusu hayo ambayo yametokea.
Bwana, tuende kwenye utambulisho wenyewe wa Zimbwe Junior.
Naam.
Tumeona kabla ya kutambulisha kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior katika klabu ya Young Africans waliweza kutoa video ambayo inaonyesha kibonzo.
Naam.
Inaonyesha kibonzo cha Mohamed Dewji.
Naam.
Amevalia gauni niseme sijui.
Nimeona.
Anaingia, anagonga mlango, anaingia ndani, anakutana na kitambaa kile anachovaa kapteni, lakini Zimbwe haonekani.
Naam.
Bwana, lile jambo bwana limezua gumzo sana mtandaoni. Wamesema sasa utani wa ngumi. Kulikoni mpaka mambo haya yanafikia huko?
Unajua Waswahili wanasema ukiona jicho linatoa chozi ujue moyo umeshindwa kuvumilia maumivu. Umeshanielewa. Kwa hiyo kilichotokea jana ni kwamba ni mrejesho wa kile ambacho kilipita kule nyuma. Kumbe waliumizwa namna Jonathan Sowah alifanya. Kwa hiyo hatukutegemea kwa sababu walinyamaza, walijifanya wamenyamaza kiasi kwamba sio swala. Lakini kwa kilichotokea jana ni umeona ni namna gani waliumizwa sana na yale maudhui ambayo yalichapishwa na
Una maana kwamba umelipa kisasi?
yani kwamba ndo madai yao walipe kisasi. Lakini sasa unajua siku zote sisi ni watu wa kuigwa. Ni watu wa kuigwa. Sisi tukiandaa maudhui ya namna yoyote watu lazima waje kuiga. Unaona tuliandaa tulivyoanzisha Simba Day. Sasa hivi kila klabu imekuja na tamasha lake. Namna ya kutambulisha wachezaji kwa video. Sasa hivi unaona kila timu inamtambulisha mchezaji kwa video. Umeona bwana. Kwa hiyo leo hii umeona kimetokea kitu ambacho kilionekana kama cha kawaida, lakini umeona mrejesho wake umekuwa mkubwa. Wameandaa kitu ambacho kimechukua muda watu wakitazame kwamba ile ilionyesha ni namna gani wameumizwa. Ila sisi kama Simba tulifurahi, tumefurahi kwa sababu tumegundua kwamba tulichokifanya kimefika sehemu sahihi. Ndio maana nilianza kwa kusema kwamba ukiona jicho linatoa chozi ujue moyo umeshindwa kuvumilia maumivu. Wao walishindwa kuvumilia maumivu.
Wameshindwa?
Kuvumilia maumivu ambayo wameyapitia wiki zilizopita.
Bwana Choro, tukibaki hapo hapo kwa Young Africans.
Naam.
Bwana, kuna taarifa kwamba mashabiki wa Simba mnajipanga kwenda kwa Ally Kamwe kwenda kuchukua milioni 10. Inasemekana aliahidi kwamba kama Mpanzu atajiunga na Simba na kuonekana kwenye mazoezi basi atatoa milioni 10. Bwana, hizi ni taarifa za kweli na nyinyi mashabiki wa Simba kweli mnajipanga kwenda kuchukua milioni 10?
Unajua sisi ni wa mashabiki wa ungwana na tunaujua mchezo, tunajua maneno ya kishabiki. Ally Kamwe kaongea maneno ya kishabiki tu kwa sababu unajua wao wanachokifanya ni kupambania zile mashindano ya kwenye mitandao mashindano ya kwenye hivi vilabu, kwa maana kwamba ipi itakiki. Unajua sisi hatutumii nguvu kwa sababu Mwenyezi Mungu ametubariki sisi wana Simba kwamba jambo letu huwa linaenda tu lenyewe, yani kama vile ni mashine ambayo inajiendesha tu yenyewe. Tuna uwezo wa kumfanyia hivyo, lakini tunajua hawezi kutulipa, na tukifanya hivyo itakuwa ni sehemu ya tutakuwa tunawapa wao mileage katika mambo yao. Sisi hatuwezi kufanya hivyo. Mimi naamini hatuwezi kufanya hivyo, na nawaambia tu mashabiki ambao wanawaza kufanya hivyo ni tunataka kuwapush wao, watasaulisha baadhi ya mambo yetu. Tuna mambo makubwa tunataka kuyafanya, tuna mambo makubwa. Kuna mchezaji yupo kwenye klabu ya Kafu pale hajatambulishwa. Kuna upande wa kushoto bado kwa wachezaji wakubwa hajatambulishwa. Kuna wachezaji wanatakiwa waje. Kwa hiyo ili tusizime vitu vyetu, hatutaki kufanya vitu kama hivyo, kwa sababu tutakuwa tunawapa nafasi kubwa ya wao vitu vyao kwenda, kwa sababu ndio wanatumia hiyo nafasi ili mali vitu vyao viende. Sisi hatutaki kumpa mtu nguvu, hatutaki kumpa mtu nafasi ya kuenda vitu vyake kwa sababu ya kututumia sisi kama Simba Sports Club.
Bwana, sambamba na hilo hilo la Elie Mpanzu bwana, kulikuwa na maneno mengi tunasikia kwamba maana wakala wake apokee simu, Elie Mpanzu mwenyewe apokee simu, mara yuko Kongo, mara wakala wake yuko location inasoma yuko Jangwani. Lakini jana tumeshuhudia Elie Mpanzu kibisa wala anajiunga na kambi ya Simba pale jijini Ismailia nchini Misri. Jambo hili nyewe wana Simba mmelipokeaje na mna lipi la kuzungumzia kuhusiana na kauli ambazo zilikuwa zinatolewa kwamba Elie Mpanzu hapokee simu, wakala wake anaonekana yuko viunga vya Jangwani, lakini jana Elie Mpanzu ameonekana yuko nchini Misri ndani ya jiji la Ismailia kwenye kambi ya wekundu wa Msimbazi Simba na akifanya mazoezi na wachezaji wenzake. Hili jambo kwenu nyinyi wana Simba mnalizungumzaje na mnalisemiaje sasa kutokana na hiki ambacho kimejitokeza?
Kwanza niwaambie tu na niwakumbushe kwamba sisi ni Simba Sports Club. Haitatokea hata siku moja mchezaji ambaye unamuona anacheza Simba akiwa na mkataba akaenda timu nyingine kirahisi hivyo ambavyo watu wanachukulia. Sisi ni professional club, tunajua kile ambacho tunakifanya. Na mimi hizo taarifa zikunishtua kwa sababu nilikuwa najua ni propaganda ambazo zimeandaliwa. Kuna watu wanatumika wakiwemo humo Simba Sports Club, mashabiki wanatumika, kuna wachambuzi wanatumika ili mradi kuitia pressure Simba. Lakini niwaambie tu kwamba Simba imebahatika kupata viongozi imara na imebahatika kupata mashabiki imara, kwa sababu sisi tumeshakomaa kimichezo. Tumeshakutana na kila aina ya situation na kwenye mpira. Tumekutana na kila aina ya maumivu, tumekutana na kila aina ya furaha unayojua wewe kwenye mpira. Kwa hiyo sisi hakuna kitu ambacho kinatutisha. Sisi Simba Sports Club ameondoka Kelvin Yondani, aliondoka Emmanuel Okwi, ameondoka kina Clatous Chota Chama, leo Mohamed Hussein Zimbwe Junior, kina Ibrahim Ajibu, wameondoka wachezaji wengi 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 kwenye kizazi chetu. Na kuna kwenye kizazi hivyo wapo watu ambao waliondoka huko na watu waliumizwa. Kwa hiyo sio kitu kigeni. Kwa Elie Mpanzu ilikuwa ni propaganda ambayo imeandaliwa ili mradi wajaribu kuseti ajenda za uongo ili Simba ipoteane. Niwaambie tu kwamba hilo jambo halikuwepo na halitaweza kutokea. Ukisikia mchezaji ana mkataba na Simba Sports Club, hawezi kwenda klabu yoyote duniani unayojua wewe bila Simba kuamua. Kwa hiyo Elie Mpanzu Kibisawala alikuwa na mambo yake na uongozi ulikuwa unatambua na vitu ambavyo havitakiwi kutoka nje, kwa sababu waliokuwa wanazungumza hizo taarifa sio viongozi wa Simba. Ilikuwa ni wachambuzi ambao wamepangwa na mashabiki ambao wamepangwa ili kuiseti hiyo ajenda. At the end of the day umeona Elie Mpanzu Kibisawala amejiunga na kambi ya timu yake ambayo ndio timu ambayo anatambulika nayo. Ni sawa sawa leo wewe useme unatoka zako hapa unaenda zako Mamelodi unaenda zako Mamelodi kwenda kumchukua Lucas Ribeiro, wakati unajua kabisa kwamba mchezaji ana mkataba. Huwezi kwenda kumchukua, labda useme unaenda kumnunua. Na kama unaenda kumnunua lazima ukae na viongozi wa klabu yake, makubaliano yafanyike kati ya timu na timu, alafu ya timu na mchezaji. Umeshanielewa? Baada ya hapo mchezaji anaenda. Kwa hiyo kama alikuwa anamtaka Elie Mpanzu ilitakiwa wafanye hivyo, na kama wanataka kufanya hivyo basi wanatakiwa wasubiri miaka 10, imepungua sana miaka 7. Sisi tutawaachia Elie Mpanzu Kibisawala.
Bwana, tumaliza na hili.
Naam.
Umeumia kuondoka kwa Mohamed Hussein Zimbwe kwenda Young Africans?
Hapana, mimi sijaumia, ila ya, kuna kitu kitakuwa kimepungua. Yaani kuna kitu kitakuwa kimepungua kidogo.
Hebu kiri wazi bwana, hebu usione aibu kusema umeumia, ili hali mmempoteza mchezaji muhimu sana upande wenu wa kushoto Zimbwe beki na kapteni wenu ambaye amefanya kazi kwa bidii ndani ya klabu ya Simba.
Hapana, sijaumia. Unajua?
Uweze kusema kwamba hujaumia wakati uso wako unaeleza wazi kwamba umeumia na una maumivu makali.
Hapana, unajua Waswahili wanasema hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho. Kila jambo lina wakati wake. Kwa hiyo kama unaona kabisa aliondoka Jonas Mkude, aliondoka Clatous Chota Chama, leo Mohamed Hussein Zimbwe Junior, ameondoka Aishi Manula, Erasto Edward Nyoni. Ni vitu ambavyo mimi kama shabiki huwa najipanga navyo. Huwa najipanga na najua kuna siku ataondoka mchezaji ambaye tunampenda, ataondoka Shomari Kapombe, ataondoka Mzamiru Yassin, ameondoka Che Malone Fondoh, ameondoka. Yaani unajua kuna siku ataondoka mchezaji ambaye mnawapenda. Mohamed Hussein nafikiri huu ulikuwa ni wakati wake.
Kutafuta changamoto nyingine. Kwa miaka ambayo ameichezea Simba Sports Club, nafikiri ni miaka inatosha sana kwenye mpira. Na ni miaka ambayo wachezaji wakikaa inakuwa ni historia, kwa sababu mpaka sasa hivi mchezaji ambaye amekaa klabu moja kwa miaka mingi ni Jonas Mkude, ameshikilia rekodi na pia anafuatiliwa na yeye Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Kwa hiyo nawaambia pia na mashabiki wa Simba watarajie kuna siku hawatasikia Shomari Kapombe yuko Simba Sports Club. Hayo ndio maisha ya mpira. Kwa hiyo mimi nilijiandaa na hivyo vitu na nilitegemea. Kwa hiyo ndio maana kwamba sijaumia. Ila tu kwamba kwenda Yanga uniambia labda sio kuondoka, yani kwenda Yanga unajisikia, kwa sababu mimi naamini kwamba kwa sababu mtu unajua unayempenda, mtu ambaye unampenda akienda kwa adui yako tena inakuwa mapenzi yanapotea.
Kwenda Yanga ndio umeumia.
Na mimi nilikuwa siko tayari kuyapoteza mapenzi yangu kwa El Capitano Mohamed Hussein, lakini kwa sababu ambazo zitakuwa nje ya uwezo wangu
Kwa hiyo umeumia kwa Zimbwe Junior, Mohamed Hussein kwenda Yanga.
kwenda Yanga, ila sio kuondoka Simba.
Hujaumia yeye kuondoka Simba.
Kuondoka Simba unaweza kuondoka tu.
Lakini kwenda Yanga ndo maumivu.
Kwa sababu atakuwa anaenda kuyavunja mapenzi yangu na yeye, kwa sababu siwezi kumshabikia mchezaji ambaye anacheza hiyo timu hata akija Messi. Mimi ni shabiki mkubwa wa Cristiano Ronaldo. Duniani ni mchezaji mkubwa sana wa Cristiano Ronaldo. Lakini ikitokea Cristiano Ronaldo anacheza Yanga, mimi na yeye jamaa umekufa.
Ah?
Kwa hiyo Mohamed Hussein ni mchezaji ambaye hata akifanya kitu gani bora, akifanya kitu gani kizuri, mimi kwangu haitakuwa sifa na wala hakitakuwa kitu ambacho nakipenda, kwa sababu mimi sivutiwi na mchezaji yoyote anacheza Yanga.
Uwapendi watu wa Yanga.
Sivutiwi naye, yani sivutiwi naye.
Yaani unawachukia wachezaji wanaocheza Yanga.
Yani mimi mchezaji siwachukii, yani sivutiwi naye.
Unawapenda wachezaji wanaocheza Yanga.
Yani sivutiwi naye, sio utanielewa mwandishi.
Kuvutiwa na kuchukia, hebu nipe tofauti bwana.
Vitu viwili tofauti. Yani kuvutiwa ni kwamba unakuwa umchukii wala umpendi, ila uvutiwi naye. Yani uchukii, yani umchukii, yani kusema kwamba nampenda au simpendi, ila sivutiwi naye.
Lakini kwa Zimbwe umeumia. Kwa Zimbwe umeumia.
Yani Zimbwe ameumia kwenda Yanga.
Maumivu yanauma kabisa moyoni.
Of course mimi sio Zimbwe, niliumia kwa Chama Clatous.
Pole sana bwana.
Mimi kwa Chama Clatous niliumia, na ndio maana
Pole sana, pole sana bwana Cholo bwana, kuumia kwa Zimbwe kwenda Yanga.
hiyo mimi siwezi kuficha. Yani kwenda Yanga sio hataki ondoka leo la dakika sambi.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba na mashabiki wa Young Africans kutokana na Zimbwe kwenda Young Africans.
Mimi kwa Yanga sina cha kuambia. Yanga sina cha kuambia, ila Simba Sports Club niwaambie msimu unaanza. Sisi kama kawaida yetu ubaya ubwela unaanzia pale ulipoishia, tunaenda kumalizana nao. Unajua sisi ni watu wa mpira bwana. Lengo la msimu huu kwamba tunatamani sana kuiona Simba inafanya vizuri sana kimataifa. Tufike at least nusu finali Champions League, ikiwezekana finali. Kama kawaida tunaishia pale ambapo tunaanzia pale ambapo tumeishia. Kwa hiyo niwatakie tu mashabiki wa Simba mwanzo mwema wa msimu, tushikamane kama tulivyoshikamana msimu uliopita, tuache maneno maneno, tuache kutumana 10,000 10,000 20,000 tunaweza kutafuta wenyewe. Acheni kushika hela, mnaanza kuanza kudhihaki watu, mnaanza kulaumu watu, mnaanza kulaumu viongozi, mnaanza kutukana wachezaji. Hayo mambo hayafai. Tukutane uwanja wetu wa nyumbani, tukutane viwanja vya ugenini. Kama kawaida yetu sisi, anaingia kwenye mfumo anakanduliwa kama kawaida.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Pole sana lakini kwa Mohamed Hussein kwenda Yanga.
Kwa lipi tena?
Pole sana.
Asante sana.
Pole sana bwana.
Asante sana.
Usiumie lakini.
Sasa kwa mta Yanga nimekwambia mimi nimekwambiaje mchezaji akitoka Simba akienda Yanga mimi nitaumia awe yoyote yule.
Pole sana bwana Cholo. Bwana, shukrani sana.
Asante sana.